Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Kwa upande wa Marekani ni kwamba kila msanii anapoachia nyimbo huwaga zina viwango vya mauzo. Sasa wasanii wengi sana wa Marekani huwaga wana mauzo ya nyimbo zao huwaga zinaenda gold, and then mauzo yanavyozidi kuwa mazuri ile nyimbo inakuwa ni platinum. Hata album zao pia huwaga zinaenda hivyo. Album ikiwa na mauzo mazuri inakuwa certified gold, and then baada ya kuwa na mauzo mazuri zaidi inakuwa platinum. So kitu kama hicho huwaga kinatokea sana kwa wasanii hao wa Marekani na sehemu nyingine nyingine ambazo zimeendelea zaidi, lakini sio kwa wasanii wa Afrika. Lakini hii hapa ni kama vile amevunja rekodi msanii Davido kutoka pande za Nigeria. Ni mmoja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba tayari wameisha toboa miamba na kuelekea na kazi zao sasa hivi zinafanyika au zinasikilizwa duniani kote, kwa sababu Davido ameshafanya mpaka world tour na vitu vingine kama hivyo. It means kwamba amezunguka almost dunia nzima akiwa ana perform. So ni kwamba kutokana na vitu hivyo basi mabadiliko hayo ya mziki wa msanii huyo Davido ni kwamba hakika umekuwa usiku bora sana kwa mwimbaji huyo Davido wa Nigeria, ambaye wimbo wake wa Fall ambao aliutoa mnamo mwaka 2017 umefikia kiwango cha mauzo ya gold. Yani ngoma yake ile ya Fall ni kwamba imekuwa certified gold. It means kwamba imeuzika mno kiasi kwamba mauzo yake yamefanana na wasanii wengine wa Kimarekani ambao wanafanya vizuri kama vile wakina Chris Brown na wengine kibao. So ni kwamba certified gold. Kwa hiyo ile single ya Davido ambayo inakwenda kwa jina la Fall, kwa hiyo mauzo yake tokea mwaka 2017 mpaka leo hii imepewa kama tunzo hiyo ya gold. So hicho ni kitu kikubwa sana kwa msanii huyo, ni kwamba ameuza hiyo ngoma, ni mauzo yake yamefika nakala, yani nakala ambazo zimeuzwa ni takribani 500,000 kwa upande ule wa Marekani. So ni kwamba kama vile mapinduzi hivi kwa namna moja au nyingine, msanii wa Afrika kwenda kufanya vizuri Marekani, yani kazi yake imeuzika sana Marekani na imekuwa certified gold, yani imepewa tunzo hiyo ya gold certified. Kwa hiyo ni mauzo yamekuwa ni mazuri na wimbo huo umefikia kiwango hicho. Ni kwamba wimbo huo ni kwamba umeweka rekodi ya kuwa wimbo wa kwanza wa mahadhi Afrobeat ambao ulioimbwa na msanii huyo mmoja, yani ni solo song ambayo kufikisha kiwango hicho cha mauzo kwa Marekani. Mbali na Marekani, ni kwamba Fall pia imegonga gold nchini Canada. So sio kwamba tu imekuwa certified gold au mauzo yake ni yamezidi 500,000 kwa upande wa Marekani tu peke yake, bali pia vile vile imefanya vizuri mpaka nchini Canada. So hiyo ni mafanikio makubwa sana. Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Mimi naitwa Pablo Montana. Follow me on Instagram. Your boy is out.